Tungali tunafanya mazungumzo na serikali ya Vietnam. Ndio ujumbe wa hivi punde zaidi kutoka serikali ya Kenya kufuatia hukumu ya kifo inayomkodolea macho Margaret Nduta, raia wa Kenya aliyekamatwa nchini Vietnam akiwa na dawa ya kulevya aina ya cocaine.
It is unfortunate that a Kenyan is facing this kind of situation. It's not a pleasant situation, and the Ministry of Foreign Affairs, and in particular my PS, has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see if there can be some mitigation in this process. And we hope that there can be some success so that there is no summary execution.
Akizungumza na wanahabari baada ya kikao na waziri wa masuala ya kigeni wa Uholanzi, Musalia Mudavadi alisema afisi yake inakusanya takwimu za Wakenya waliokamatwa au kuzuiliwa katika mataifa mbalimbali.
That out of the Kenyans in the diaspora, we have a total of about 1,000 Kenyans in different countries facing incarceration for different offenses.
Mudavadi amewarai Wakenya haswa vijana kuwa makini wanaposafiri hadi mataifa ya nje ili kuepuka mitego ya walanguzi wa mihadarati pamoja na silaha haramu.
Please, the young Kenyans that are going out, remember that the moment you board a plane and the wheels have lifted, when you land in whatever country you're going into, the laws that apply are not Kenyan laws.
Aidha, amesema Kenya haipaswi kuwa na sifa ya kitovu cha shughuli haramu.
Vietnam has got its own judicial processes, and we want to make it clear that we do not want to market Kenya as a conduit for illicit trade.
Macho yote sasa yakisalia katika mazungumzo yanayoendelea kati ya Kenya na Vietnam kuhusu hatma ya Margaret Nduta.
So if you are traveling and you're allowing somebody else to pack your bag, how sure are you that the person packing your bag is Jesus?
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.